SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Wananchi wametakiwa kuwa makini katika suala zima la kutunza hifadhi za fukwe za bahari ili kuhakikisha wanakuza sekta ya utalii nchini. Akizungumza katika zoezi la kufanya usafi huko Jambiani, mkoa wa Kusini Unguja, mratibu wa kampeni ya Safisha Zanzibar Farida Nasor Mohamed amesema kuwa usafi ndio njia moja ya kuwafanya watalii kutembelea Zanzibar. Amesema kuna baadhi ya watu hutembelea maeneo ya bahari na kuacha uchafu katika sehemu hizo, hali ambayo huhatarisha maisha ya viumbe wanaishi sehemu hizo. Aidha, amewataka Wazanzibari kuacha dhana potofu ya kusema kuwa jukumu la usafi ni la serikali tu na badala yake washirikiane pamoja ili kuweka maeneo katika hali ya kuridhisha.
Usafi wetu haujalenga tu kwenye fukwe, umelenga na kwenye jamii. Wakati sisi huku tunaendelea na usafi wa fukwe, wenzetu wanaendelea katika sehemu za kijamii. Kuna wanafunzi wako huko katika sehemu ya Jambiani ya Kibigija wanafanya usafi. Kwa hiyo imelenga sehemu kote. Tunakuwa tunarejea, tunaongea na masheha, tunaongea na halmashauri, tunaongea na manispaa pamoja na wanajamii kupitia social media, kupitia nyimbo mbalimbali kuwahamasisha waache kufanya waache kutupatupa taka ovyo. Kwa hiyo huu mradi unaendelea wakati tunafanya usafi, lakini pia tunahamasisha wanajamii waweke mazingira yao safi.
Nao baadhi ya washiriki wa zoezi la Safisha Zanzibar wamesema kuna baadhi ya maeneo wananchi wake hawana mwamko juu ya suala la kufanya usafi, jambo ambalo hurejesha nyuma maendeleo ya utalii nchini.
Naambia wapate mwamko wa hili swala la kusafisha takataka, kwa sababu ni kuweka mazingira sawa kwa afya zetu wenyewe binafsi yani.
This is my family, Dörte, Sophie, Hannes, and we are from Hamburg, Germany, and we are doing here our lovely vacation in the Shahrazad Boutique Hotel. We were in Zanzibar and Tanzania before doing some safari, and now we're enjoying here the beautiful beach. And we are very happy that you're cleaning the beach here. We support Safisha Zanzibar. It's a very good idea to have everything clean and also to educate the people that they should separate the waste and that the world would be then a better place afterwards. We are feeling very safe and secure being here in Zanzibar. We haven't experienced any sick people, any ill people, so here's no COVID-19. I think it's more dangerous to be in a train from Hamburg to Frankfurt to get then there's some COVID-19 instead of being in an airplane and being here on the island. Zanzibar is very safe. Tanzania is safe.
Mradi wa Safisha Zanzibar umeanzishwa kwa lengo la kusafisha mazingira katika maeneo mbalimbali pamoja na kutoa elimu kwa jamii namna juu ya kufanya usafi. Hadi sasa jumla ya maeneo matatu tayari yameshafanyiwa usafi ikiwemo Forodhani, Nungwi na Jambiani. Bakari bin Abdullah, SNTV Online.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.